Katika Suratu Fussilat aya 33 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan waqala innani minal muslimin. Kwa sababu naamini kabisa watu walioko wengi hapa ni mahufadhi wa Qur'ani, hasa hapa Dar es Salaam, na tuna mwalimu wa Qur'ani pia hapa. Waqala innani minal muslimin. Nani ambaye ana kauli nzuri sana zaidi ya yule ambaye amelingania kwa Allah subhanahu, analingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila salihan, na akafanya amali njema, waqala innani minal muslimin. Maana yake hakuna mtu ambaye analingana naye, hakuna mtu ambaye ana kauli nzuri kuliko huyu. Inatosha ndugu zangu Waislamu kwamba da'wa ni amali iliyokuwa njema na ina nafasi kubwa sana na yenye kumnufaisha sana Muislamu pale inapokuwa ni moja kati ya mambo ambayo yanasuhubiana naye hata baada ya kufa kwake. Ni mambo ambayo ujira anaupata Muislamu hata baada ya kufa kwake. Katika ile hadithi maarufu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anaposema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Dawa iko bila shaka hapa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, elimu yenye kunufaisha, mtoto mwema, sadaqatin jariya. Na dawa ndugu zangu Waislamu inapaswa iwe kwa uoni. Dawa inatakana iwe kwa basira na elimu. Na basira tunapozungumza, uoni unakusanya vitu mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo vinakusanywa na hii basira katika dawa ni pamoja na al-ilmu bishar'i, mtu ajue elimu ya kisheria. Siku hizi nimeona kuna matumizi ya elimu ya mazingira na mwongozo, sina uhakika kama ni sahihi hiyo istilahi, sina uhakika kwamba kuna elimu ya mazingira na elimu ya mwongozo, naona wanatumia kama hivi, lakini kwa ujumla, ili mtu afanye dawa vizuri lazima awe na elimu ya kisheria, ajue elimu ya kisheria, halafu ajue pia hali ya yule ambaye anamlingania. Sheikh Khalid Isnani, tulipokuwa tunasoma Jamia Islamia, kulikuwa na somo mahsus maalum kabisa kuhusiana na dawa ambalo linaitwa usulu dawa. Miongoni mwa somo mambo ambayo yanafundishwa katika usulu dawa ni pamoja na suala zima la kufahamu mtu unayemlingania umlinganieje, kwa sababu watu wote hawalinganiwi kwa usulubu mmoja. Lazima ufahamu nani analinganiwaje. Halafu pia kuwe na hikma katika dawa vile vile, ufahamu njia gani utaitumia katika kulingania.